Ujio huu niliokujia hapa kwako, sitaki kuzunguka zunguka wala nini, kwa sababu nimeona kuna haja kubwa ya kukusaidia kile unachokihitaji, na ndio maana nimekuja nyumbani kwako. Haya mambo yasiyo kuchelewa chelewa, tuingie ndani kwako, ikiwezekana tufanye cha kufanya, nikimaliza niondoke. Umenielewa?
Nashukuru sana kama umenielewa na kama umenikubalia ombi langu. Lakini sasa hapa ndani kwangu nina mtihani. Hapa nina mgonjwa, mwanangu anaumwa hapa. Mimi naona tukatafute nyumba za wageni.
Aje? Aje? Nyumba za wageni tena? Sasa tukienda nyumba za wageni mimi na wewe, watu wakituona pale tunapoingia, wataanza kujaribu kujiuliza huyu anaingia naye vipi, imekuwaje mambo haya tena? Nitakuwa sina cha kujibu. Bora hapa hapa tu jambo hili la kumalizika haraka haraka tu mimi nifanye mambo yangu na kusaidia wewe tu katika hili lakini.
Usiwe na wasiwasi. Majibu yao nitakuwa nao mimi. Watakachokiuliza chochote majibu yao yako kwangu. Kwa hiyo wewe ondoa shaka.
Yaani wewe unataka wajibu kwamba huyu bwana kibenteni wangu. Subiri kidogo. Wazo langu tusifatane. Mimi nitangulie alafu wewe unakuja nyuma. Sasa nataka uniambie wewe mwenyewe gesti gani ambayo una uwezo nayo? Hii ya kwa Mbegu hapa 5,000 au kule Makoge ya shilingi 10,000?
Twende hapo kwenye 5,000. 10,000 sina.
Bibi unaichungulia hela kweli kweli. Ah, sawa. Mimi natangulia, wewe unanifuata nyuma, tusifuatane tena kama mkia. Mambo yenyewe haya sio ya kawaida, sawa eh?
Mke yangu Kalembo, unaweza kuniambia umeroga wapi?
Nimetoka hapo kwa mama na.
We! Wacha kudanganya mume wako Masai. Mimi nimekuja hapa. Naomba nikuulize kwanza kitu moja. Kiru hii? Hivi katika hii kijiji yenu kuna Masai ngapi hapa? Maana nishazunguluka hapa kurosha. Kama unavyoelewa, nimeroka Longido kwa mguu mpaka kwenye hii kijiji. Nimezunguruka kwenye hii kijiji lakini sijaonaga Masai hata moja. Alafu umekuja nyumbani kwangu kwa boma yangu na kura mkuki imechomekwa kwa nje. Na sisi rabia zetu unaelewa. Mila na tamaduni zetu. Ni kwamba akikuta mkuki imesimikwa nje, ni kwamba jua ndani huko na laiboni nafanya mambo yake. Kwa hiyo sitaki kusumbua laiboni. Nikaondoka. Hebu naomba nieleze ukweli. Ni nani ilikuwa ndani? Masai gani ilikuwa ndani?
Unajua nini mume wangu? Cha kwanza hapa kijijini hakuna Masai yoyote zaidi yako. Na alafu chengine, ule mkuki ni wakako mwenyewe. Mkuki ule ulikuwa ndani chini ya uvungu wa kitanda. Nimeutoa niuweke hapa nje nikupime imani yako. Alafu pia nilikuwa nataka nijue, je, unafuatilia zile mila na tamaduni zenu? Maana uliniambiaga hivyo.
Hilo lolo ibo langai mama yoyo hapo kidogo mnifurahisha. Ina maana mkuki iloko hapa nje ni ile mkuki ambayo umeua simba Longido kule ilikuwa vunguni wa Kiranda.
Ndio huo huo mahabuba wangu.
Oh, Yerusubai kweli imepatikana. Mimi kajua nataka mochiri Masai ere. Nikiandika viboko humu mwanaume nakula humu ndani.
Unajua nini mume wangu? Nakupenda sana. Na kinachonifanya nikupende ni huo mkono wa sweta. Sina maana hiyo.
Hapo ndo nanikojaga mke yangu.
Vipi mjomba? Kimekuleta nini hapa? Angalia kuwa chumbani kwako ni kule. Kuna mchezo wote unaendelea hapa?
Nilikusikia wakati unaweweseka. Nipo chumbani kwangu. Nikaona nije kukuangalia ni nini kinaendelea.
Baada ya kunisikia naweweseka. Ndio maana nilikuwa najiuliza kuna mchezo gani wote unaendelea hapa.
Maana kwenye ndoto nimeota ulikuwa unanifungua hii dawa hapa mkononi.
Hizo ni ndoto tu mjomba, na nahisi pia itakuwa ni uchovu tu ulionao. Ni vyema ukapumzika, kesho tutaongea vizuri.
Kwa nataka umaanishe ni ugeni ndio unaoniendesha.
Pumzika.
Mke wangu, wakati nimekurupuka ndani, nimeangaza kila chochoro, kila kona, lakini sijakuona. Nikawa pia najiuliza hiyo tabia ya wewe kutoka ndani kwangu na kwenda mvijumba kuzurura, hiyo tabia umeianza lini mke wangu? Kumbe uko nje.
Nipo nje mume wangu. Sasa unafikiri nitaenda wapi? Mimi nilikuja ndani nikakuta umelala, nikakuacha upumzike. Yaani mimi niondoke na wewe sabuni ya roho yangu upo humo ndani kweli jamani?
Sawa, lakini unafahamu kwamba kila unapofika mchana ni jukumu lako kunisafisha kidonda, na kinachozidi kunichanganya nikikiona kidonda changu kinazidi kumwagika maji, alafu na wewe ndiye msaada ambaye unaweza ukanisafisha hicho kidonda changu.
Usijali kuhusu hilo. Nilikuwa nakusubiri tu uamke nikusafishe. Jukumu langu nalijua. Na mimi niko tofauti na yule mke mwenzangu ambaye anagoma kumhudumia mume wake.
Oh, ndio maana nakupenda mke wangu, nakupenda la azizi nyonga mkaliaini. Basi tuingie ndani ili uweze kunisafisha.
Haya, nakupenda pia mume wangu.
Mpumbavu mkubwa, ulidhani sitojua, sio manake? Sasa nimejua mshenzi mkubwa. Mimi sikutaki mundani, uondoke nakwambia.
Yaani mimi hapa sitoki, siondoki, na ndio mume wangu. Cha kwanza mimi najua kuolewa sijui kuachika. Nitabaki hapa hapa. Labda jeneza ndio litoke ndani.
Sasa kama wewe nimekuoa basi naweza kukuacha. Wewe ulifikiri sitojua, mimi nimeshajua. Wewe ndiye uliyemloga mke wangu. Unabisha nini? Unanifanya mimi chizi? Mimi gejuga. Nenda rudi, nenda rudi kama alawa, si ndio? Naelewa hapa kwangu unatoka na nitakupiga nikuue.
Nipige tu. Yaani wewe nipige. Kwanza kwa unachosema mimi mchawi, nimemloga umeniona? Mimi sijamloga mkeo. Na mwanaume huwa apigi tantalila kama wanawake. Mwanaume aliyokamilika anataka kupiga yeye anapiga anaumiza. Nipige unioka.
Unasemaje?
Nipige.
Wewe mpumbavu wewe kuku. Wewe mshenzi. Mpumbavu.
Basi inatosha. Basi. Kwa sababu unajua unapoelekea unaniumiza, kwa sababu hiki ni kidonda bado kibichi. Mimi nasema hapo inatosha.
Lakini mume wangu, umesema nije kukusafisha. Na kusafisha unasema basi.
Tatizo sio mimi, maumivu ninaweza kuyasikia kipindi ambacho unanisafisha ni makubwa, bado kidonda kibichi. Mke wangu, hapa inatosha.
Lakini mimi nakiona bado, kwa sababu bado kinatoa maji.
Ndiyo kinatoa maji, lakini haya ni maji ya mwisho tu yanaweza kukataa. Kidonda tayari kimeshakuwa sawa, mke wangu.
Basi sawa, kama mwenyewe umesema inatosha, hamna shida. Mimi nipo zangu nje.
Sawa mke wangu, nakupenda.
Mjomba,
Naam.
huwa mara nyingi sana ndoto za kutisha Mara nyingi sana mtu anazisababisha mwenyewe.
Kivipi mjomba?
Labda nikuulize swali kabla sijakupa sababu. Hapo mkononi mwako umevaa nini?
Hichi nilichovaa mkononi? Hichi nilichovaa mkononi ni urithi pekee ambao nilipewa na mama. Ndio maana hata nikutane na matatizo kiasi gani, kwa sababu ni urithi pekee ndio bakiza ambao yeye aliniachia, siwezi kukivua. Na hata hivyo nimetoka mjini kuja huku kijijini kuja kumuuliza walau kama nikikutana na matatizo kama hayo ambayo yamekuwa akinisibu huko kila siku, nikivue au nisikivue.
Sawa. Ila unayeongea naye hapa ni mjomba wako ambaye anajua vingi kuliko marehemu mama yako. Labda tu ni kuamuru uvue hiyo, uitoe hapo mkononi mwako.
Mke wangu, kweli nimeamini mkono sio kipimo cha homa, na tukiwa tuko ndani nimejaribu kukushika kila sehemu na sijaona kama ukiwa unaumwa. Imekuwaje unakuja nje kutapika? Kama ungekuwa unaumwa, si ungeniambia unaumwa? Ama una shida gani?
Hapana mume wangu, mimi siumwi. Ila iko kidonda ndo kimenichefua. Maji yametoka mengi sana leo. Halafu kinachonishangaza, kwa nini kila siku kinazidi kuwa kibichi badala ya kukauka?
Sawa, kama nilikuwa ni kichefuchefu, ungenishirikisha ningeenda kukuchumia wala ndimu. Na uwe ni kawaida yako kila siku kunisafisha hichi kidonda. Na nikwambie kitu kimoja, unaweza ukajiuliza kila siku ni kwa nini kidonda changu kinazidi kuwa kibichi na hakikauki, lakini ugumu na uzito anaweka mwanamke mwenzako.
Sasa mjomba, inawezekanika vipi? Angalia kuwa mwenyewe alionikabidhi aliniambia nisivue. Sasa leo hii niseme kwamba nikivue, si nitakuwa ninamkosea yeye? Kwa mjomba, mimi kwa upande wangu sipo tayari kugombana na wewe, kwa sababu hata yeye mama wangu aliponiambia kwamba nisikivue, means kwamba kwa yoyote ambaye atajaribu kunikurubia au atajaribu kutaka kufanya hicho ambacho wewe unaniambia kwamba leo hii nikifanya, basi mimi huyo mtu nitakuwa na ugomvi naye milele. Kwa sitaki mimi na wewe tuwe na ugomvi mjomba.
Nikuulize kitu mjomba, unafahamu ni nani aliyemwambia marehemu mama yako kwamba hiyo dawa ikivishwa ndani ya mwili wako isivuke?
Mama mimi aliponikabidhi hakuniambia sana maelezo mengine. Yeye alichoniambia ni kwamba nikivae nisikivue.
Mimi ndo nilomwambia marehemu mama yako kwamba hiyo dawa inapofungwa mwilini mwako basi usiivue, na mimi ndo niloongea kwamba uivue. Kwa hiyo sidhani kama kuna kosa mimi ambayo nilitoa amri na kuja kukuambia tena uivue. Kwa hiyo haina haja ya kupinga, mwongozo huu umetoka kwangu.
Sawa, mimi nimekuelewa mjomba, nitakivua.
Sadakta.
Sasa kwa nini ashindwe kukubaliana nayo? Na ilhali maji tumeyavulia nguo, yatupasa tuyaoge. Kama vipi mshirikishe mume wangu kuliko kuwa na maumivu kila siku. Kidonda kila siku kinakuwa kibichi hakiponi.
Ndiyo, ni ukweli nateseka na nimejaribu kumshirikisha mke mwenzako, lakini haoneshi dalili ya kuelewa ama kukubali, yani bado mambo shagala bagala, ndombolo ya solo. Lakini wazo langu ni kwamba jaribu nawe kumshirikisha mke mwenzako, huenda labda wewe akakuelewa kwa sababu ni mke mwenzio, na mimi asinielewe kwa sababu ni mume wake.
Basi sawa mume wangu, mimi nitajaribu kwenda kumshirikisha ili alitekeleze ili uweze kupona. Sio hivyo kila siku unateseka.
Sawa, ila sipendi ukiwa umekaa hapo nje unajicholesha kama nguo ambayo imefuliwa asubuhi, jioni mtu anasubiria kuivaa. Niko ndani.
Basi sawa, nakuja.
Wakati naingia kwa boma yangu nakuta sauti inaonekana ndani huku mke yangu haiko peke yake, mama Yoyo. Kuna muru wako naye humo ndani. Sasa na humo kuki nikirugani mama Yoyo imefanya mpaka ameroa hapa nje tena amechomeka hapa.
Nachokiona siamini, maana sijitambui, nimelala ama niko hai. Nipo kama sipo, yanayotokea nayaona, ila kitendawili kutegua nashindwa. Mama natabika, eti tiba yangu ni mapenzi anitibie, uchungu ndo unaomtesa, ili mradi tu mwanaye niokoe. Kimbunga, umemdanganya mama yangu kwa uganga. Ewe kimbunga, uloyafanya mie kamwe sijapenda.